Watu wanaingia kwenye uchaguzi. Kwa maana yake kii tayari ipo. Ndio maana kabla mchague tumalizie uwanja. Form 4. Bila form 4 huwezi kuelewa.
Mbili. Na moja kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mechi nne ambazo zimebaki za ligi kuu.
Kuna kamchongo tunakasikilizia, ubingwa sisi tunachukua.
Kasponilio. Kaspotiki yako kamchongo.
Itaniuma.
Majonzi.
Itaniuma, nisiwe mwongo, itaniuma, itaniendelea kuniuma. Nisiwe mnafiki, itaniuma. Na nimezungumza low voice. Itaniuma kwa maana gani? Na misimu minne mpaka sasa hivi sijanyanyua kombe. Sawa. Leo hii timu yangu inanipa morali kwa sababu kwanza naoshindana nao kwanza sio watu wa mchezo mchezo. Last time mimi nime kwa pointi. Kwa hiyo najua ninaoshindana naye kwanza ni mtu gani, na najua kila kitu, huyo fita anaiweza na kila kitu anaiweza. So ndio maana leo unaona leo kuna watu wametolewa Bongo wamepelekwa Zanzibar. Sio, unanielewa? Kwa hiyo najua kabisa na dini na watu gani. Yaani unataka ulijue hilo. Sio, unaelewa? Na waheshimu, ila kwa raundi hii mimi ubingwa nautaka. Kwa raundi hii Salamba, ubingwa mimi nautaka. Anapoenda aende, ila mwambie kitu kimoja, afikishiwe ujumbe, ubingwa na utaka. Sisi wazee wa kufanya kweli, na ndio maana leo hii umeona bosi wangu kashusha Irizar.
Ambao wanasema nje Irizar, ndani bosi la mkoa.
Kuna mmoja alisema ina nembo mbili, anasema ina Irizar na Scania. Nilisikia ina Irizar na Scania. Ila waja. Mimi nasema tu kitu kimoja, sisi wazee wa kufanya kweli. Ndio maana leo hii ukizungumzia timu kubwa yenye uwanja wa hata wa michezo wa mazoezi, mimi nao. Timu ya kitajiri mimi hapa. Sawa? Na basi la Irizar
kuliko Azam FC.
Azam FC, yani mimi nazungumza timu mbili ujue.
Ah, mbona umeongea kitajiri?
Ya kita sasa msio swala ambao uza koni. Bosi yani mtu hiyo basi useme tu kifakti. Azam na Mo nani tajiri namba moja?
Mo.
Basi timu ya kitajiri. Sio, unaelewa? Sisi hatuongei sana, sawa? Sisi tunafanya vitendo. Sawa? Sisi ndio watu ambao tuna uwanja wa mazoezi. Kuna watu hawana uwanja wa mazoezi mpaka leo. Niweke vizuri Salamba. Kuna watu hawana uwanja wa mazoezi mpaka leo. Wanakodi uwanja. Uongo? Media Day nyewe mnaenda wapi? Si mnaenda KMC nyewe? Au mnaenda wapi? Sisi Media Day mnaenda Bunju. Salamba hujawepo. Lakini walienda Bunju. Mlienda Bunju. Sawa. Kwa hapo kuna utofauti. Ndio maana sometimes nikiwaambia mimi ubingwa nautaka, natakuwa mjua kabisa.
Wanajenga wa mjini wao, wenyewe wa vijijini kule.
Mpaka leo ni siku ya ngapi?
Subiri zifike wiki 18 mpaka 24.
Subiri, kuiongoza Yanga. Hii pewa kama ilivyo, kuiongoza Yanga. Sawa sawa na kuiongoza kama vile basi la kwenda Mabibo Manzese.
Kwa nini?
Wewe njoo tuna uongo wako utafix. Wewe njoo na uongo wako. Kwa sababu leo hii ukizungumzia, sawa? Ule uwanja siku hiyo na mlikuwepo, nilikuona udugu wangu. Nani waandishi kwa mlikuwepo pale. Na walisema kabisa kwamba kesho tunaanza ujenzi. Mimi najua sometimes nyenyewe mnaona sisi tunazungumza tunapiga kelele. Lakini tunazungumza by fact. Sisi tunazungumza kwa sababu kitu tayari tumekiona. Au nakosea jamani? Walisema kesho tunaanza ujenzi. Mpaka leo hii ujenzi hauonekani wapi ulipo. Lakini waongee. Sisi hata wakiongea sisi kwetu haitupi tabu, haitupi shida. Kikubwa tunashinda mechi zetu.
Kikubwa tu tunashinda mechi Wanasema mambo yakienda hivi, kila mmoja akishinda za kwake, hatimaye wao ni machampioni.
Tunashinda mechi zetu. Yeye hawezi kushinda zote. Kwa sababu mpaka sasa hivi kakimbia uwanja.
Mpaka sasa hivi?
Najua mnazijua hizo. Salamba utakuwa unazijua hizi. Atakuwa anazijua. Mpaka sasa hivi, sawa? Vijana wale mechi zao mbili. Salamba naomba usikize vizuri. Mechi zao mbili.
Kwa nini Salamba?
Ah, nakwambia kabisa. Mechi zao mbili, sawa? Wamekimbia.
Wamekimbia uwanja.
Sijui nimeeleweka hapo?
Rudia.
Nasemaje? Umeniuliza vizuri, umesema wakishinda mechi zao na sisi tukishinda mechi wao, mechi zao mbili zilizobakia, zile mbili ambazo zimebakia zinachezewa Dar es Salaam. Mnaelewa vizuri wewe Salama, mnaniona? Mnaelewa vizuri? Mechi zao mbili zilizosalia ile Azam na hawa Tabora United ya TRA hawachezi tena KMC.
kati ya Azam
Nazo hizo.
Sasa Azam uwanja si KMC pale uwanja ni mdogo, akicheza na Azam ndio maana akapeleka kule Zanzibar.
Aha. Yaani hao KMC yaani hao Azam wana mashabiki gani? Yaani tuseme tu mashabiki gani mpaka uwanja kwa mdogo? Hao wachezaji wao wana unene kiasi gani?
Majukwaa.
Hapa kuna kitu.
Kinatengenezwa.
Kitu gani?
Sasa hapo sasa nikisema nianze kufungua kodi ya kila kitu itakuwa tabu. Lakini mechi zilizobakia mbili za ndugu zetu wametuachia uwanja ambao uwanja ulikuwa wanadai uwanja wao. Sisi tulivyotoka zetu kule Meja Simuyu kuja huku, maneno mengi yalizungumzika. Sisi tumekuja kwenye uwanja wao, sisi tutaondoka. Sasa wameondoka wao, sisi tupo pale pale. Ndio maana nakwambiaje, mimi ubingwa kivyovyote nitauchukua.
Ubingwa huu
Nakwambiaje, ubingwa kivyo, kwa sababu wanaogopa mimi wao mpaka sasa hivi.
Unachanganya huko nyuma kwa pointi mbili na mmekwisha malizana naye.
Tulia, kuna kamchongo tunakasikilizia.
Safi kaka, tuweke wazi.
Kwa hiyo katika mechi ambazo zimebaki kwa Young Africans unaona ni nani ambaye atamfanya Young Africans ateleze ili mradi mbaki kileleni?
Tulia, kuna kamchongo nakasikilizia. Unajua sasa hivi sisi ambao tunapata nafasi ya kuongea ongea kwenye media tunafuatiliwa. Kwa sasa ile mechi ambayo utasema mechi hii, wale watu wana hatari wale.
Wananchi hao.
Wale watu wana fitina wale. Nadhani mmeona fitina wao juzi wamepandisha mtu ndege bila sababu za msingi hapa. Mtoto watu kafungwa amepandishwa basi. Au nyewe hapo tulikuwepo, hapo tuliona.
Kwani wamepandishwa na Yanga?
Mimi sijasema nini.
Sasa sina nukuu. Ah, Mukhtar.
Wale watoto tokea wewe umeanza kusherehekea mpira, umezaliwa umeanza kuwajua Pamba. Ushakuwa na lini Pamba kapanda ndege?
Sasa timu la jiji ile pesa ipo.
Hapo sasa twende taratibu taratibu. Unajua vitu vingine tena by fact. Eh? Wewe tokea kuishi kwako kufuatilia mpira ndugu yangu, unasoma ukasema nitakuwa mwandishi wa habari, nitakuwa mwandishi wa mambo ya mpira. Ushakusikia ni Pamba wameenda kupanda ndege. Lakini juzi wamepanda ndege. Ila sasa wewe hata kama ukipandishwa ndege, kama sio ungo, wewe Simba tutakufunga tu. Kaka, Mimi nipo kwenye mbio za ubingwa.
Sio ungo? Ushindi mwembamba.
Mimi hata kama nikishinda, kwa sababu mimi mechi zangu zote tafu. Nyie jamani, si mlikuwa mnaona lakini mpira si mnauona? Mimi mechi zote ninazocheza zote ni tafu, mtake mtake ndo ukweli, msitake ndo ukweli. Leo naona Mbeya, tulia, relax, relax. Umenigusa kwenye kidonda. Umeona watoto hawa mpira wanaocheza. Sisi Simba tulikuwa mmoja siku kweli nakubali tunarudi mpaka nyuma. Watoto wanashambulia. Ah, Mbeya kweli wako hivi.
Sasa walikuwa hivyo pia dhidi ya Young Africans, Young Africans ikapata draw. Au umesahau Mukhtar?
Nakwambiaje, vita ni kali, watoto wamejua kitita kirefu. Shida yako wewe unapenda kunichomeka chomeka. Mwanasheria yangu sasa hivi amestaafu sasa hivi. Amestaafu.
Tuzungumze kiwango cha Jibril Kanja Kasali. Inaonekana anaporudishiwa mpira aidha mnaposhambuliwa wana Simba mnakuwa roho juu, imani juu yake haipo tena.
Wana Simba gani?
Mashabiki wa Simba.
Mashabiki gani?
Wa Simba Sports.
Leo hii tumesema kwamba Kaisari amefungwa kweli, tunaelewa. Tuone nikwambie kitu kimoja. Kwenye hizi mechi kila mtu ana maono yake. Sio, unaelewa bana Salamba eh? Kwenye hizi mechi kila mtu ana maono yake. Sababu shabiki mwingine ataona Kaisari hafai, lakini kwangu mimi Kaisari ni the best. Kwanza ameingia dirisha dogo, unaijua hilo? Lakini mpaka sasa hivi tunaongoza sisi kwa alama hizi ambayo Migo likipangwa angekuwa mbaya au mbovu kabisa. Sasa hivi tungezungumza mengine, ningekuwa kama KMC. Hapo naeleweka jamani? By kitaalamu kabisa nakwambia. Hayo mambo mengine tuyaache. Kikubwa tuendelee kusupport timu yetu. Tupo kwenye wakati ambao wa pressure. Nimeona huu sio golikipa tu, hata mimi shabiki ninafanya na kwa na pressure. Mimi tu mwenyewe shabiki na pressure. Nadhani umeona mimi nimeenda kukojua zaidi ya mara 4 hapa. Pressure nilokuwa napelekewa. Sasa golikipa ambaye kuna watu wangapi nje na sisi ambao tunaangalia kwenye TV. Sasa hivi tupumzishe, yani tumpumzishe yule jamaa. Tuendelee kumpa moyo. Tunachohitaji sisi ni ubingwa.